Divine Worship. We present the quality.
Unaweza kutuimbia kidogo?
Aha. Niimbe sehemu ya kipati cha wimbo
yoyote ile unayoona wewe uwe inakubariki kutoka ndani.
Adui wamenizingira kila pande, Mungu, wanawinda roho yangu, wanawinda nafsi yangu, kupigana kibinadamu kutanifanya nikose mbingu. Niongeze nguvu zako, niongoze kwa Roho wako, ili nishinde majaribu. Mungu.
Na shalom shalom, ndugu mtazamaji wa Divine Worship. Bwana Yesu asifiwe sana popote pale ulipo, na uhakika unatupata vizuri tena kwa urahisi sana. Kipindi kilichopita tulikuwa na live performance ya Praise and Worship hapa, lakini leo sasa katika Jumapili hii niko na watu muhimu sana katika studio hizi za Master TZ Online TV. Nina imani huwa unatufuatilia na huwa una comment, na comment zako huwa tunakuwa tunazizingatia na kuzisoma. Tuna muda mwingi wa kusoma comment kupita maelezo, na sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakufikia popote ulipo na kuletea vitu vizuri. Leo katika Divine Worship niko na ndugu zangu wawili hapa, kama unavyoona mkono wangu wa kulia niko na brother, na mkono wangu wa kushoto niko na sister. Gender imebalance. Na mimi naitwa Rev Bishop Mwantake, na kulia kwangu yuko brother. Brother, jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Musa Leo Mwakalundwa, ni mwimbaji na mpenda Yesu.
Amen. Dada naitwa Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana-kondoo ameshinda.
Tufuate.
Kwa jina naitwa Huruma Hosea Mwandelile, nimeokoka na mpenda Yesu.
Wote wameokoka wanampenda Yesu. Amen. Na mimi Rev Bishop Mwantake nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Karibuni sana. Hii ni Divine Worship, na hapa huwa tunaangazia mambo mbalimbali yanayohusiana na Injili. Of course, nyinyi ni watu ambao mmeokoka, mnampenda Yesu. Kwa neno Injili ni neno ambalo kwenu ni neno nzuri la kawaida la baraka na mnapenda kulisikia, si ndio? Now, Musa. Musa ni nani hasa?
Musa ni mwimbaji aliyeokoka na mpenda Yesu. Yep.
Umefanya project ngapi sasa hivi?
Kwa saizi nimefanya project mbili tu.
Unaweza kuzitaja project mbili ulizozifanya?
Ya kwanza ni Hebu Fikiria, ya pili Asante.
Zote hizi tunaweza tukazipata kwa urahisi sana tukitaka kuzisikia.
Zote unaweza ukazipata kwa urahisi kabisa. Unaweza ukaingia YouTube ukasearch tu jina Musa Leo, utazipata zote.
Kwa nikisearch Musa Leo nitazipata. Mtazamaji, ukisearch Musa Leo utampata. Nimekutangulizia mapema ili unapoendelea kutusikiza uandike pembeni kwamba Musa Leo unapata nyimbo zake mbili ambazo ziko YouTube. Huruma ni nani?
Huruma niseme ni dada ambaye kaokoka, anampenda Yesu. Amen. Na ni mwimbaji ingawa bado hana project yoyote.
Ni mwimbaji asina project, lakini ana platform mbalimbali anazosikika.
Zipo, so sana sana nipo around kwenye kwaya. But muda unavyozidi kwenda, Mungu akinipa kibali zaidi, nitakuwa na project yangu binafsi.
Unawaza kufanya project yoyote kwa mwaka huu? Mwaka ndo unaisha. Unawaza kufanya project yoyote ile?
Kwa ninavyoona mambo yangu jinsi yalivyokaa kwa mwaka huu, naweza nikafanya project mwisho wa mwaka huu au mwanzoni.
Tutegemee lini hasa? Maana unajua una washabiki ambao wanakufahamu na wanakufuatilia.
Of course. Of course ndio najua wapo. Lakini ninachoomba Mungu akinipa tu kibali kuanzia mwakani tuseme.
Kwa tutegemee sana kumuona Huruma mwakani. Ana kazi zake zinakuja, hana kazi yoyote lakini ana zile kazi ambazo amezifanya kwenye platform mbalimbali. Mimi naomba mumpokee. Sisi Master TZ kwa niaba ya Huruma tunaomba mumpokee. Anakuja vizuri. Na watu wanataka kupokea, lakini unajiuliza kwamba sasa Master TZ tutampokeaje mtu ambaye hatujasikia Hata sauti yake akituhamasisha kumpokea. Unaweza kuwathibitishia hata kukupa kionjo hata cha project moja ambao unatarajia kwamba itafanyika baraka kwa watu wote duniani?
Yeah, of course.
Of course.
Ndio.
Hebu tupe hiyo kwanza.
Haleluya. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Inatosha.
Nijue pendo lake na wokovu wake
Kera wokovu wake kamili.
Inakuja hiyo, kaa vizuri, inakuja. Nadhani hiyo ni moja kati ya zile nyingi zitakazokuja. Mi sijui ni ngapi, lakini kaa stand by, vitu vizuri vinakuja. Musa, wewe kuna project ambazo tayari ziko YouTube, lakini kuna project ambazo unafikiria kwamba ni lazima mwisho wa mwaka huu ziachiwe au mwaka ujao.
Naam. Zipo ndo unaendelea kuziandaa. Inawezekana Mungu akisaidia mwezi wa kwanza tunaweza tukazizindua tu.
Umesema una project mbili ambazo tayari ziko YouTube. Moja ukasema inaitwa
Fikiria, nyingine inaitwa Asante.
Tuanze na Fikiria. Fikiria imebeba nini ndani yake?
Kiufupi Fikiria, tunavyozungumzia neno fikiria, ndugu mtazamaji, huwa naweza nikasema ni matendo gani Mungu aliyokufanyia au uzima aliyokupa. Je, umewahi fikiria ni namna gani Mungu alivyokutendea? Kiufupi naweza nikasema tu ni hivyo.
Kwa fikiria ni namna inamzungumzia Mungu, matendo ya Mungu anayotutendea sisi na vile ambavyo tunafanya, kwamba mtu ajifikirie, je, anafanya sawa na Mungu au yeye anafikiria anafanya kama Mungu anavyotaka au anaenda nje. Kwa kama anaenda nje, kuna namna hii project inamrudisha kwenye mstari. Sawa. Ilikuwaje mpaka ukapata muda wa kutulia na kuandika hiyo project inaitwa Fikiria?
Kwa ninavyokumbuka hiyo siku nilikuwa katika kazi za mikono. Nikapewa tu maono tu na Mungu mwenyewe. Nikapewa tu idea tu ya wimbo, nikashangaa tu nakuja kichwani.
Sawa. Vizuri. Lakini kuna project ya pili inaitwa Asante. Asante. Neno asante linamaanisha shukrani.
Yes.
Project ya Asante inazungumzia nini ndani yake?
Baada ya kutoa wimbo wa kwanza nikaona ni heri nimshukuru Mungu. In short tu ni hivyo, kupitia wimbo wa Asante.
Kwa hiyo sasa mtazamaji, kama mtazamaji anayeingia YouTube kutazama ule wimbo, yeye atajifunza nini kutoka kwenye wimbo wa Asante?
Cha kujifunza, ndugu mtazamaji, inabidi ufikirie ni matendo gani aliyokufanyia Mungu na uchukue hatua ya kumwambia asante. Yep.
Okay, kumbe hizi project mbili zinaweza zikaunganisha kitu. Kwamba moja, fikiria. Ukifikiria ukiona ni mengi amekutendea Mungu,
basi mwambie asante.
Dada Huruma, sasa umesema hauna project hata moja. Kuna kwa yoyote ambayo umefanya nayo project yoyote na iko YouTube labda, ambako tukiingia mtu anatamani kukuona, anakuona wapi?
Kuna kwaya inaitwa Winners Choir kutoka Moravian Ushirika wa Yerusalemu. Hiyo ndio kwaya ambayo imenilea, tuseme imenikuza. So ni vijana A ambao nilika sisi ya wadogo wadogo. Ukitoka Sunday unaingia ile. Sasa ile pale inaitwa Winners Choir Moravian kutoka Ushirika wa Yerusalemu Mbeya Airport. Yeah. Ukiingia kwa jina tu la Winners Choir Yerusalemu.
Kwa mle tutaona na wewe tutakuona.
Of course nipo.
Nyimbo gani ile ambayo upo unayokumbuka wewe uko pale kwenye hiyo nyimbo ya hiyo kwaya Winners au Jerusalem, ili na sisi tukisikia kwa katoni tukaifuate pale tukaiview?
Inaitwa Siwezi.
Unaweza kutimbia kidogo?
Aha. Niimbe sehemu ya kipati cha wimbo.
Yoyote ile unayoona wewe uwe na kubariki kutoka ndani.
Adui wamenizingira kila pande, Mungu, wanawinda roho yangu, wanawinda nafsi yangu, Kupigana kibinadamu kutanifanya nikose mbingu. Niongeze nguvu zako, niongoze kwa Roho wako, ili nishinde majaribu. Mungu.
Wewe. Umesikia vocal hiyo? Mimi nakwambia kuna project waga zinakujaga ambazo, kwa nini una haraka ya kutoa project hivyo? Ha?
Unajua pastor, tuseme tunasubiri kibali kutoka kwa Bwana. Huwezi ukakurupuka.
Wakati wa Bwana.
Yes, wakati wa Bwana.
Wakati wa Mungu kikujilia, ndipo utakapoona baraka na neema zinakufuata.
Ndio.
Kwa hiyo tukiingia YouTube hii tunaipata kabisa yote.
Yeah.
Of course. Mimi kwa ridhaa, yani kwa ridhaa yangu, ili na mimi ni enjoy, nitaomba Master Tz tutafutie hii nyimbo, alafu tutakuwa tunaisikia wakati fulani.
Yeah, ila hii nyimbo nipo live, tuliimba ki live, ila audio yake na video yake kamili zitakuja. Kwanza bado zipo kwenye project.
Okay, si live tukiingia YouTube tunaipata.
Yeah, ipo.
Kwa jina hilo hilo.
Ndio. Mimi inaitwa Siwezi.
Tukumbushe tu jina. Tukumbushe jina kwanza.
Siwezi.
Jina la project inaitwa Siwezi.
Ndio.
Afu jina la hiyo kwaya?
Winners Choir Moravian Yerusalemu.
Winners Choir Moravian Yerusalemu, wimbo Siwezi.
Moravian.
Kwa hiyo ukiutafuta utamwona dada Huruma mle anafanya mambo yake. Na sasa wewe umesema umekuwa kwenye makundi tofauti tofauti.
Ndio.
Kitu gani hasa kilikuvuta mpaka ukajiona wewe ni mwimbaji?
Sikumbuki, ila ni zamani sana, nadhani nimeambiwa. Nilikuwa napenda sana kucheza nyimbo za Rose Muhando. Nilikuwa wimbo wa Rose Muhando ukipigwa hapa, naimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Wimbo gani huo kwa mfano ulikuwa unapenda kuliko zote?
Ule e Mungu angalia kwangu.
Inaitwa Ni Bebe huo. Si ndio?
Nilikuwa na uimba na kucheza. Na afu na mdogo wangu tulikuwa naye yupo, nimemwacha kule. Yeye naye alikuwa anapenda sana kucheza ule wimbo. Na kama nausikiliza basi utasikia ding ding, yani anafuatisha muziki. Mpaka saizi ni mpigaji wa muziki.
Haya bana. Kumbe siku moja itabidi uje naye. Yeye apige alafu wewe uimbe.
Yeah, kikiwepo kinanda hapa, drums anapiga.
Itamata sana. Ya, siku moja itabidi tuletee. Sisi tutafanya juhudi ya kuweka kinanda hapa. Yeye anapiga, wewe unaimba. Si ndio? Ni brother kabisa.
Ndio. Ni brother kabisa mdogo wangu. Na kama kuna mengine zaidi, baba yangu mwenyewe ni mwanamuziki tuseme.
Okay.
Sio mwimbaji, sio mnini, ni mpigaji wa gitaa.
Kumbe ndo maana unajivunia kuimba. Sasa nishaelewa wewe kujitafakari.
Ndio na
Wewe ni damu ya muziki, si ndio?
yeah.
Of course.
Ukiachana na hivyo bado ni kujitafakari pia, kwa sababu ningekuwa nacho ningeamua kukaa.
Sawa, sawa. Asante sana. Musa, katika wimbo wako wa Asante umeimba, nimesikia kuna sauti mle imeimbwa ya bidada. Ni nani huyo?
Anaitwa Madam Huruma.
Kwa hiyo yani unaposema Madam Huruma unamaanisha madam hapa. Ndo ambaye ameimba mle. Ameimba kale ka sauti. Kwanza hebu imba kidogo maana sijakusikia ukiimba tangu tumeanza kipindi. Okay, natamani uimbe hiyo Asante kwanza. Ukiimba Asante alafu mimi nitarusha mic tu huko, alafu madam pale ataunga trailer pale ili kukamilisha maana halisi ya Asante. Hebu tupe kipande kimoja ambacho unaona ulitulia Roho Mtakatifu akakupa kile kipande ukiwa katika ile utulivu ukasema okay, huu wimbo sasa nitauita Asante. Si ndio? Hebu tupe kipande kimoja.
Mungu wangu nakushukuru kwa kunipa kipawa hiki baba yangu, umeniamini mwanao, nitangaze injili yako takatifu. Inatosha. Mungu wangu nakushukuru kwa kunipa kipawa hiki baba yangu, umeniamini mwanao, nitangaze injili yako takatifu.
Sawa, so umesikia vitu hivyo? Mimi nimesikia maneno makubwa mawili. Kwanza nakushukuru Mungu Neno la kwanza. La pili, yeye mwenyewe ameona kwamba Mungu amemwamini, si ndio?
Yes.
Na kwa sababu Mungu amekuamini na wewe unamuonyesha jinsi gani unaonyesha imani kubwa kufanya kazi yake. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Wazo la kumpata Madam Huruma lilitoka wapi?
Kiufupi huyu tulikutana nani ibadani. Kwanza alipofika tu akajiunga nani kwa ya vijana. Ko nilivyoona kipawa chake kule na uwezo wa kuimba, basi nikaamua tufanye collab tu wimbo mmoja.
Ona huyu tunaendana. Madam Huruma, kaka Musa amekuelezea hapa vizuri sana. Of course. Wewe umeimba katika wimbo wa Asante.
Ndio.
Kwanza kabla tujaendelea mambo mengine, nataka ile kipande chako ulichoimba kwenye Asante mle nikisikie kwanza, alafu tuendelee.
Haleluya.
Karibu. Yaani utaimba hapa.
Ah, haleluya. Na ninapenda.
Of course. Na ndio maana Divine Worship sisi ni kuimba tu hapa. Hebu imba kwanza nisikie sasa.
Amina.
Hiyo asante hiyo.
Asante kwa kunipenda Bwana, asante kwa kunijali, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa kunipenda, asante, asante, asante Bwana, asante, asante. Asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, Yawe, asante, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, umeniheshimisha, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, asante, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali.
Mpaka sasa sina la ziada. Hii ni Divine Worship. Mimi ni Rev Bishop Mwantake, kwenye mabano Baba Max. Nyuma ya kamera ni Director King Kipusa. Alafu sasa sisi ni Master TZ. Ukitaka kutupata unatupata kwa namna nyingi sana. Tuna platform nyingi ambazo tunapatikana, lakini kama unavyoona hapo chini namba zetu mawasiliano yanapita hapo. Unaweza ukaingia Instagram, unaweza ukaingia YouTube ukatupata, tukakuhabarisha, tukakumakinisha, tukakufundisha, na mwisho wa siku ukaona Mungu namna anavyohudumia watu. Mimi ukitaka kunipata kwenye Instagram yangu unaandika Rev Bishop Mwantake. Ukitaka kunipata YouTube niko pia, unaandika Rev Bishop Mwantake. Ukitaka kunipata Facebook unaandika Mwalimu Bishop Mwantake. Hapo nakuwa sina la ziada. Kuna jambo lolote la kuambia watazamaji ambalo unaona nikiwaambia litakuwa baraka sana kabla sijatoka hapa studio, ambao unaona una wiwa wa kusema?
Yeah.
Hebu waambie tu tumalize.
Ninachotaka kuambia jamani, nawapenda na Mungu awabariki. Basi.
Ilikuwa ni jambo kubwa sana, mapenzi yake kwenu, anawapenda sana na Mungu awabariki. Watu wakitaka kufuata, wanataka kufanya collab, wanataka kualika kufanya live recording na vitu vingine, wanakupata?
Watanipata kwa namba yangu ya simu ni
Unaweza kuwapa namba ya simu?
yeah, of course. Namba yangu ni 0743767423. Ndio.
Rudia tena.
0743767423.
WhatsApp wanipata.
Of course.
Jamani, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana kuna watu hapa mnaweza mkaanza kufanya kazi zingine. Ni kazi ya Mungu, na kuonya kwa jina la Bwana wa majeshi, ni kazi ya Mungu. Ukifanya kinyume na hapo, Mungu atakushughulikia. Musa, watu wakitaka kukupata wanakupata wapi na wapi?
Unaweza ukaingia YouTube, Facebook, lakini pia kwa simu ya mkononi unaweza ukanipata kwa namba 0748 25 34 82.
Asante ndugu mtazamaji, kazi kwako kuwatafuta watu hao. Umependa huduma yao, unataka kumuita Musa aje kwenye mkutano. Huyu kijana mimi namfahamu, nimemuona platform mbalimbali. Kuna kitu Mungu amempa, jaribuni kumtumia.
Akisimama jukwaani, Mungu waga anashuka mara nyingi sana. Mimi of course sio mnafiki, nimeona baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kwenye mikutano mbalimbali, watu wamekuwa wakibarikiwa, wengine wamekuwa wakifunguliwa. Dada Huruma na yeye pia hivyo hivyo. Nina imani umebarikiwa sana, endelea kubarikiwa, Mungu aendelee kukutembelea. Wewe ambaye ulikuwa umeacha biashara yako na unatuview hapa, Mungu aendelee kukuinua katika biashara yako. Wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa na imani kwamba umepata tumaini jipya. Tukutane wakati mwingine Jumapili ijayo. Mungu akubariki sana tena sana. Uwe na amani ya Bwana. Asante sana. Bye bye. Alan Seka.
Asante kwa kunipenda Bwana, asante kwa kunijali, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa kunipenda, asante, asante, asante Bwana, asante, asante,
Asante kwa kunipenda,
asante Yahweh, Yahweh, asante, asante, asante Bwana, umeniheshimisha.
asante kwa kunijali, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, asante.
Divine Worship.